Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla hatujaanza mazungumzo yetu, niwatakie salamu ya upendo, salamu ya amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake kitoharifu, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba mwanadamu akamwekea makundi. Hayo makundi yanamlinda huyo mwanadamu. Yani mufassiruna walipokuja kutafsiri hii aya inayopatikana katika Suratu Ra'd aya ya 10, Mwenyezi Mungu aliposema lahu muaqibatun, kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu akamshushia au akamwekea malaika. Ukienda katika tafsiri, ukisoma Tafsirul Mizan, Al-Allama Tabatabai anakuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea mwanadamu malaika wawili. Wengine wakasema akamwekea vikundi vya malaika. Hao malaika min baina yadayhi wa min khalfihi, wamemzunguka mbele na nyuma. Yahfadhunahu min amri llah, wanamuhifadhi huyo mwanadamu kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwa ibara nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu akamwekea vitu, akamwekea watu ambao wanamlinda, akamwekea vitu ambavyo vinamlinda, miongoni mwao ni malaika. Mufasiruna wengine wakasema baada ya kuumbwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu akamjalia mwanadamu kumpa hawasi, yani ile milango ya fahamu, kwa kila kitu kabla mwanadamu akija mtokea ana hisia fulani anaivuta. Hii kuivuta ndio unakuta mwanadamu amefika sehemu fulani, ile sehemu anataka kuanguka, lakini kitu kikatokea ghafla, akafanya chwa, akaokoka na lile janga. Unamkuta mwanadamu anakuambia, da, lau isingekuwa mazoezi yangu ni isingeokoka katika hili janga. Utamkuta anataka kurudia lakini anashindwa. Hii ni kwa maana ya kwanza. Lakini kwa maana nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamuacha tu mwanadamu hivi hivi, akamwekea malaika. Hawa malaika wawe wanamlinda, wawe wanapokeana zamu, lahu muaqibatun, akamwekea vikundi vya malaika, au malaika wanapokezeana zamu, wengine wanaingia mchana, wengine wanaingia usiku, isipokuwa lile jambo linalomkuta mwanadamu ambalo lilokuwa ni makudhia tayari lishapitishwa, hilo tu ndio linamkuta mwanadamu. Yahfadhunahu min amri llah, malaika hao wanamuhifadhi mwanadamu kutokana Na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambadilishi mtu mpaka yeye mwenyewe ajibadilishe. Yaani kwa maana nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuja kukupa wewe utajiri moja kwa moja. Ni lazima kwanza unapotaka kujitoa katika ufakiri, tunaona katika maisha ya binadamu, mtu anapotaka kutafuta riziki lazima aandae vile vinavyoweza kumpatia riziki. Mfano, leo mimi nataka niwe tajiri, lazima niandae biashara mbalimbali ili zinifikishe katika huu utajiri. Kama ni mkulima, lazima uende shamba ulime. Baada ya kulima, yale mazao ambayo utakayoyachuma ukiyauza, ndio unaokoka na umaskini, unaenda katika utajiri. Lakini sio hivyo tu. Mfano wa pili, Mwenyezi Mungu hawezi kumtoa mtu yoyote ujinga isipokuwa yeye mwenyewe akitaka kutolewa ule ujinga. Yaani mfano, mtu hawezi kuwa alimun, mtu hawezi kuwa mwanazuoni mpaka asome. Kusoma kunahitajia nini? Inahitajia jamii waeke madaris, inahitajia jamii waeke kuwe na vitabu ambavyo vitavyompa elimu, vitavyomwezesha kupata ile elimu ambayo anayoitafuta. Lakini hivyo hivyo tukitaka mtu tuwe na fani ya udaktari, mtu anataka kutafuta udaktari, lazima aende shule akasome. Baada ya kusoma aangalie kwa wanasayansi asome. Baada ya haya, Mwenyezi Mungu anakupa njia ya kuelekea kule unapotaka. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujiandae kuokoka. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambadilishi mtu yoyote, kaumu yoyote, mpaka yeye mwenyewe ajibadilishe. Lakini tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndiyo maana tukapenda kuita mada yetu mabadiliko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani ni jinsi gani unaweza ukabadilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukirejea Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani yake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Mwenyezi Mungu anasema lengo la somu ni kupata uchamungu. Huu uchamungu unaupataje bila kujiandaa? Unaupataje bila kusema mimi nataka mabadiliko? Hal somu fakatu yakfi? Je, funga peke yake inatosha? Lakini katika somu kuna neno attaqwa. Taqwa min alwiqaya. Tukisema wiqaya, neno la Kiarabu, antajtaniba mimma yuudhika, ni kule kujihifadhi na vitu ambavyo vinavyokuuzi. Lakini ukienda katika ibara ya moja kwa moja takwa, wanalugha wanakuambia takwa ni kule kuto kufanya madhambi. Yaani kujihifadhi na kuto kufanya madhambi ndio unaenda katika nini? Katika takwa, ndio unakuwa mcha Mungu. Kuto kufanya madhambi, kujuzia na madhambi ndio inakufanya wewe kuwa mcha Mungu. Lakini hiyo hiyo ukiendelea, Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana, huu ni mwezi wa Ramadhani, unzila fihi alquran, imeshushwa kwenu Qurani, hudan linnasi, hiyo Qurani ni uongofu kwa watu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza. Pili, kumeshushwa kitabu cha Qurani, lakini katika hivyo vitu vinapatikana hudan linnasi wa bayinati, kunapatikana uongofu wa watu. Pili, kunapatikana bayana, kunapatikana upambanuzi wa mambo, minal huda, ndani ya uongofu. Yani kwa ibara nyingine, ndani ya uongofu, uongofu wa mwanadamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kunapatikana bayana, kunapatikana uwazi. Huo uwazi unatokana na huda, unatokana na uongofu. Kwa sababu gani? Leo utakuta ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, sehemu nyingi wanaweka mawaidha, sehemu nyingi wanahusiana, Wanaambiana, wanakumbushana kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaambiana masala za kidini, wanakumbushana kunako dini. Ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani, huda linnasi wa bayinati, yani kwenye uongofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea tena bayana. Na ndio utakuta madaris nyingi nyingi zinahusia usome nini? Wasome Qur'ani. Zinawahusia watu wasome dini yao. Ukiingia group mawasapu unakuta masaili nyingi zinazoendelea ni masaili za funga, ni maswali mengi watu wanajifunza kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huda linnas wa bayinati minal huda wal furqan. Furqan yufariqu baina batil wal haq, yani wazi Mwenyezi Mungu anaweka ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwanadamu unapotaka kubadilika ni lazima kwanza wewe mwenyewe ujibadilishe ili Mwenyezi Mungu aje akubadilishe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambadilishi mtu yoyote isipokuwa yeye mwenyewe akashajiandaa kubadilika. Yani kwa maana nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuwa ni mbadilisha neema. Mfano kijiji au mji wowote una neema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia. Zile neema zinabadilika baada ya watu kufanya maasi. Mkishafanya maasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazibadilisha zile neema. Ndio maana kuna kuwa na maisha zama hizi, kuna maisha ya tabu, lakini nini? Kithratul maasi, ni maasi yamezidi. Na vile vile mnapofanya mazuri, mnapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile neema ambazo zilizokuwepo mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kuziongeza. Na ndio maana anasema la in shakartum la azidannakum, endapo mkanishukuru nitawazidishia, nitawapa. Kwa hiyo kila tunavyozidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo hapo hapo tunazidi kuongezea, ndio hapo hapo tunazidi kuongezeka kwa neema, neema zinazidi kujaa. Kwa hiyo darasa hili la mabadiliko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutaishi nalo insha Allah, Mungu akipenda, kwa siku nyingine, lakini ndio itakuwa mada yetu kuu, ataghayyuru fi shahri Ramadhani, mabadiliko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.